Aliyetufilia, wengi waliokoka wakimfurahia. Haleluya, wataimba, haleluya, wataimba, oh, haleluya, wataimba waliooshwa taka. Yeah. Haleluya, oh, oh, haleluya, Yesu. Oh, haleluya, Bwana. Sote tutamutazama, amekaa kitini, nao waliomuchoma kumkaza mutini, na kilio, na kilio, na kilio, na kilio, na kilio, na kilio, wamuona enzini.
Jamani,
Yaani kama nani ni vizuri ungesogea tuongee, tasalimiana Wapentekosti wenzangu.
jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya tarehe ya leo ambayo tunaendelea na kesi ya pili ya mzee inayozungumza kuhusu mauaji ya mtoto. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kuwa tunaendelea hivi tulivyo na kesi mpaka mwezi wa pili tarehe 5 itaendelea. Lakini niseme kitu kwamba si tunaamini katika Mungu sana. Nikisema tunaamini katika Mungu namaanisha tunaamini katika matendo mema. Tunaamini katika upambanaji mwema, katika maisha safi. Siku zote nimekuwa nikizungumza kwamba kiujumla yeye mzee hali yake si nzuri, yani si nzuri kiujumla, na ndio maana imepigwa pasi ndefu hivyo. Lakini niseme kwamba tunaamini katika Mungu aliyetuokoa na aliyetusaidia na anayetuwazia mema na aliyetuponya magonjwa mazito ambayo tulikuwa nayo sisi kama sisi, kwa sababu bila Mungu kutuletea muujiza wowote ama kututendea kitu chochote tusingeweza kuamini chochote.
Ni kweli.
Lakini kuona huyu kapona kansa ya maziwa, huyu kapona tumbo, sijui huyu kapona mafua yaliyokuwa ya kila siku, sijui mimi kifafa, madonda ya tumbo, macho natumia miwani, sijui nini, magonjwa chungu nzima, jeuri na kiburi na umalaya, yaani unakuta tabia ni nyingi chafu tofauti tofauti.
Amen. Mimi hapa. Macho kuwaka moto. Sana sana.
Kwa hiyo tunamwamini Mungu katika hicho tu, na ndio maana hatuwezi kuvunjika moyo. Wa Kristo, mimi niseme kwamba mnatakiwa kupima hali ya mambo na wakati uliopo, na zingatieni hasa kuishi katika kitabu cha Mithali 1 mstari wa 10 ambao unasema kwamba mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali.
Amen.
Sasa asilimia kubwa watu wanakuwa wanakubali mazingira ya dhambi sana. Kisha jitokeza basi mtu anaacha wokovu anaendelea na mazingira ya dhambi, ila anamkiri Kristo kwa kinywa tu, lakini maisha yake yote ni ya dhambi. Na ukimwambia kwamba unatakiwa uishi kama Kristo alivyo, Biblia inasema utakuwa mkamilifu kama Kristo alivyo mkamilifu. Anakuambia hakuna bwana, hamna mwanadamu yeyote anaweza kuwa mkamilifu. Sikiliza, kama kuna mtoto anazaliwa, anaanza chekechea, anajua kusoma.
Duniani huwezi.
Akifika la kwanza unakuta anajua kusoma, wengine chekechea wanajua kusoma. Amewezaje wakati alikuwa hajui? Hata wokovu unachuchumiliwa hivyo hivyo. Unakuta mtu alikuwa hawezi chochote, akianza kujibidisha. Na ndio maana unakuta kwenye chekechea mnaweka na tuition za watoto. Mara ukiona akaelewi huko kanaenda kwa walimu hawa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mungu awasaidie sana namna ya kupambania wokovu na kujua huu wokovu namna gani ya kuweza kuushika.
Amen. Amen.
Shika tu kwa nguvu kubwa, kwa sababu ni nyakati mbaya, na wala usimwangalie jirani yako wala rafiki yako.
Ni kweli.
Angalia tu maisha ya Kristo, kwa sababu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji isipokuwa kwa njia ninayopita mimi. Ila kuna watu wanaenda mbinguni hawajui njia wanayoipita, wanajua ni kubahatisha na kupokea magari na majumba, kumbe iko gharama ya kuishi wokovu. Sasa hiyo gharama ndiyo ambayo tunaweza tukaipitia, ni hiyo ambayo mtatupwa magerezani.
Sasa sio kwamba unatupwa tu, unasema Yesu alimpendeza Mungu na wanadamu, lakini kwa nini walimuua? Jiulize maswali. Yesu alikuwa na lugha pole, alikuwa mpole kama hua, yaani yeye alikuwa mtaratibu, mwana wa Mungu, alikuwa mwana kondoo. Kwa nini walimuua?
Pendeza wanadamu.
Aya, nenda kwa kina Paulo, watumishi wa Mungu waliotikisa ulimwengu, kwa nini waliwaua? Nenda kwa kina Petro, kwa nini waliwaua? Yaani nenda kwa watu wa aina mbalimbali, kwa nini walifanya vitu kama hivyo? Kwa hiyo mimi nikwambie, Mkristo na mtu wa Mungu, popote pale ulipo, jaribu kuuishi wokovu bila kuiga mchungaji wako anateleza teleza mara ngapi, au askofu wako anateleza mara ngapi. We jifunze, rudi kama Waberoya, nafikiri wale waliokuwa wanarudi kusoma maandiko, yani wakisomewa maandiko lakini wanarudi tena kwenda kujisomea, kuyachunguza yale maandiko. Kwa hiyo na wewe uwe hivyo, usisomewe kanisani ukaondoka. Na ndio maana siku hizi yamekuweko maandiko ya kutohoa, mnasomewa tu, unaenda nyumbani na wewe unakalili lililotoholewa bila kulisoma. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Amen.
Amen.
Hakuna mwanadamu uliyemweka chini ya jua kwa bahati mbaya.
Hapo tulikuwa mahakamani, unamuona tu mzee anavyotembea, unaona kidogo kuna namna mguu hauko sawa, lakini tunamwachia Mungu, tunaamini kwamba Mungu anaweza kutusaidia. Na ndio maana ile kesi ya siku iliyopita pia iliahirishwa kwa sababu hiyo hiyo, mzee wetu akiwa anajisikia vibaya, afya yake haiko sawa na afya ya mama yetu haiko sawa. Lakini kwa yote tunamwamini Mungu. Sisi ni wale ambao tunasema kwamba Mungu akituokoa ni Mungu. Tunasema kwamba Mungu wetu aweza kutuokoa kama alivyosema kina Shadrach, Meshach na Abednego. Na sasa hivi tunasoma kama mashujaa. Na lakini walisema kwamba Mungu wetu aweza kutuokoa. Maana yake wana, yani ni kama wana mashaka fulani hivi, ni kama yani lugha ya mtu Mungu aweza, maana yake anaweza kutuokoa, lakini pia anaweza asituokoe. Ila atuokoe asituokoe, hatuwezi kukusujudia wewe na sanamu yako. Yaani hatuwezi kusujudia wewe. Kwa hiyo Mungu wetu anaweza kutuokoa. Akituokoa ni Mungu, tutabaki kwake. Asipokutuokoa ni Mungu, tutabaki kwake. Tunabaki na ukiri mmoja kwamba Mungu anaweza. Hakuna jambo ambalo tunaweza kumshinda Mungu. Lakini katika yote Mungu, hali yote atakayotuacha nayo, yani vyovyote tutakavyokuwa, najua popote pale ambapo tutaishia, historia itaandikwa ya kizazi chetu na historia zetu zitaandikwa na zitatafutwa sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha haya tunayoishi, maisha ya ibada. Kuna mtu mmoja tukiwa pale mahakamani akawa anasema aliyemuua Yohana Yesu alikufa, akawa amekumbusha ile kauli ya mkuu mmoja, nabii mmoja mkuu fulani aliwahi kusema kwamba kielele cha Yohana na kimbelembele ndio kilichomponza. Yeye kwani anaenda kumwambia mfalme kwamba si halali kumchukua mke wa ndugu yako? Kwa nini? Kimbelembele chake ndio kilimponza. Yaani mkuu akichukua mke wako, wewe tafuta mwingine, mwachie, usishindane na mkuu. Akichukua mali zako mwachie, tafuta zingine, mwachie Mungu, usipigane mwenyewe. Akichukua mke wako, tafuta mwingine, usianze kutafuta kuhangaika. Yaani wewe tafuta mwingine, akichukua mke wako wewe. Nabii mmoja, mheshimiwa mmoja. Sasa akisema hivi, sasa huyo aliyemua Yohana, Yohana alifanyaje? Alikufa, walimuua ndio sawa. Na huyo aliyemua sasa kuja akafa. Kwa hiyo kumbe wote tutakufa, uwe mwema uwe mbaya tutakufa. Ile tofauti, ukifa utaenda wapi na mimi nikifa nitaenda wapi? Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye akiwa nyikani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na kazi yake nzuri au kazi yake mbaya. Anaheri mtu yule atakayefungwa, atakayeonewa, atakayetengenezewa kesi za ovyo ovyo na pengine kufungwa kwa kusingiziwa na kwa kuonewa na kuumizwa sana, pengine na mtoto wake akauawa, na hata mtu huyo pengine akauawa huko gerezani apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen. Tunaposema kwamba kuuawa gerezani, hatuna maana kwamba mzee wetu amemuua, watamuua, utakuwaje, ila tukiangalia muda mwingine hali ya afya yake ilivyo, ugumu nao kuwepo, kwamba jamani, tungetamani mzee wetu walau kwa usimamizi wenu tukamtibishe mzee wetu, kwa sababu hali ya mkono wake ule mkono aliopata nao ajali uko vile vile na unazidi kumuma siku kwa siku. Hatudhani, hatujui kama amepata matibabu, kwa sababu hospitali za Mbeya alisema haziamini kutokana na kifo cha mtoto kilichotokea kwa mzee. Alafu tukiangalia ule mkono mwingine wa kulia tunaona una uvimbe mkubwa ambao bila shaka kila siku unazidi kukua, kwa sababu na wenyewe hujapatiwa matibabu. Tukiangalia hali ya mguu na yenyewe tunakuwa tunajiza zake, sio kwamba tumesema mtamua au mmemua, ila tunasema muda mwingi tukiangalia afya yake inavyozidi kudhoofika, tukiangalia ule mkono wake, tukiangalia ile mikono yake ambavyo hawezi kufanya chochote, tukiangalia muda mwingine mguu, tukamwangalia tunasema anaweza akafa. Yaani yale mazingira yatengenezwa anaweza akafanya pengine asiwepo. Kwa hiyo maana tunasema kwamba anaweza akatengenezewa kesi Anaheri mtu atakayetengenezewa kesi, mtoto wake akawa ameshauawa akatengenezewa na kupewa kesi, na pengine kuuawa gerezani apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha. Nadhani kwa hapo nimeeleweka. Amen.